Na mtazamaji wa Sabikha TV, kama alivyokufahamisha hapo awali kuwa tunazungumza na washindi ambao wamepita hapa katika mashindano haya ya Qur'ani. Walikuwa washiriki tisa, lakini katika washiriki tisa amepatikana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Huyu hapa ni mshindi wa tatu of course, ambaye amekuwa mshindi wa tatu katika watu tisa ambao wameshiriki mashindano haya ya Qur'an. Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, Sheikh, unaitwa nani?
Khalifa.
Khalifa nani mwalimu?
Khalifa Hashim.
Umetoka wapi?
Kutoka Msalato.
Msalato. Hii Mbeya?
Hamna, Msalato hapo.
Wapi?
Kwa Ustaz Abubakari hapo.
Msalato mkoa gani?
Mkoa wa Dodoma.
Okay. Naam, katika washiriki tisa ambao wameshiriki mashindano hayo ya Qur'ani usiku wa leo umekuwa ni mshindi namba 3. Hii ilikuwa kwa unazungumziaje?
Hili kwangu ni furaha maana sijawahi kushiriki mashindano na leo ndo mara ya kwanza kwa sasa hivi. Hili jambo nilikuwa silitilii mkazo sana, na kwa sasa hivi nilivyoona hivi inshallah nitatilia mkazo, nitaendelea kusoma Qur'ani zaidi.
Okay. Njia gani ambayo ulitumia katika usomaji wa Qur'ani?
Nilitumia njia ya nimepita katika Hijazi na Bayati.
Wakati unatoka katika Bayati kuitafuta Hijazi ulionekana ukuwa unaitafuta kwa nguvu zaidi, hili lilikuwa vipi?
Ile yani nimezoeana nayo kwa sababu yani huwaga haitoki katika usomaji wangu, nikianza kuisoma ile ndo inazidi tu, inaonekana yani yenyewe ndo imezidi katika
Kwa sheria yako. Wito wako ni upi kwa wasomaji wote walioshiriki mashindano hayo ya Qur'ani lakini pia hawajapata nafasi ya kuwa washindi?
Wito wangu mimi kwa kweli aisee, hapo mimi sijajua.
Okay, nakushukuru sana.
Inshallah.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyu ni mshindi namba 3 ambaye ame